Dunia yana faida gani baba? Ya dunia yana faida gani kaka? Mbona mnakimbilia sana tena yapoteza? Mdogo wangu,
Oh.
hebu njoo kidogo, maana nimeona umeingia hapa nyumbani kwangu. Njoo kidogo bwana, maana
Ay, bana na wewe my brother, mbona unasumbua sana kila siku bwana mdogo, bwana mdogo, acha mama.
unajua bwana mdogo, mimi napenda kuongea na wewe mawili matatu. Unajua, kaa chini tuongee mawili matatu.
Sasa ni mpaka nikae ama unaweza kuniambia mawili matatu ma
Naona usharobaro umezidi sasa hivi, unaingia hadi kwa mtumishi wa Mungu.
ushabaro gani me?
Ndio nini sasa hivi?
Sasa mtumishi wa Mungu siko duniani na mimi niko duniani bana, acha wewe.
Sasa unafanya nini?
Hii nafanya nini? Sasa wewe unaonaje wewe? Hii haujui.
Poda za wanawake hizi, na wewe umekuwa gay.
Sasa hii wanawake wali acha wana, acha hiyo. Acha.
Ee Mungu nisaidie.
Akusaidie nini wewe una gitaa sijui na nini, nimekuta na gitaa hapo unasema Mungu akusaidie kivipi wewe?
Ngoja nikwambie mdogo wangu,
Ah,
dunia tunayoishi sasa hivi, usiangalie umekuwa kama wale wa Sodoma na Gomora. Kipindi Mungu ali Sodoma na Gomora aliweza kuiharibu yote.
ile ikapita najua.
Wewe sasa unataka kuwa mmoja wa watu walio washakuwa jifanya vile. Watu walibadilika wakawa magei, wengine wakafanya uzinzi, usanii usiowapeleka wapi. Wewe ushaingia hata Illuminati.
Hapana, mimi kwa hiyo nimekosa nafasi ya ukiingia, hata leo ningeenda. Una namba yao niambie basi, nipe moja kwa moja niende.
Na kuonea huruma.
Huruma gani wewe?
Mdogo wangu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. So unaona mimi kama nimemjua Mungu, nimepita mambo mengi sana.
Unamjua Mungu?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama mimi nimemjua Mungu, mimi kakaako, heri ungenifuata kutokana wanasema mtu akiwa wa kwanza kuona jua kabla wewe kuiona, mara ameona vitu vingi kuliko wewe. Sasa hayo hayana faida, hayo ni ya ulimwengu. Tunajivunia mwili, mwili huyu ni udongo.
Huyu ni udongo kabisa,
Wewe unajua unapumua juu ya nini?
huu mwili wangu ni udongo. Si unajua matusi hayo wana. Hayo ni matusi man.
Wewe ngoja kwanza nikwambie. Upo hapa kwenye hii dunia, unajua upo kivipi sasa? Nani amekuweka? Umeumbwaje mpaka uwepo hapa? Unajua
Ah, tumeweka tupo tupo man. Tupo tupo kabisa, kama ni hiyo naongelea tupo tupo.
mdogo wangu, unajua sisi binadamu tumeumbwa kupitia udongo. Mungu aliweza kututengeneza kupitia udongo, na ndio maana mimi nakwambia mwili wetu ni tutazikwa, ulifufuliwa kwenye udongo na watauzika tena. Kisha sasa waliomtumikia Mungu ndio watapelekwa mbinguni, ambao watakuwa hawajamtumikia Mungu. Sasa kama wewe jinsi unajivalisha jinsi nani, mpaka mimi naogopa mdogo wangu anavaa kihunihuni.
Ah, umeacha naonaje?
Watu kama wanavaa hivi tunawaita wasazi.
Unaonaje hii man? Wazazi
Yeah. Wasanii ni wale wanamtumikia Mungu, wasanii wanamwimbia Mungu. Nyie sio wasanii. Wasanii ni wale wanaomwimbia Mungu. Nyie mnajifanya hivi, nyie ni wasazi.
hilo lishapitwa na wakati, hilo lishapitwa na wakati. Kumbe haujui, sikiliza nikwambie. Acha hiyo ishapitwa na wakati, kumbe haujui kabisa.
Naona nina kazi nyingi sana mdogo wangu ya kuweza kukushauri, wa kuweza
Kwa nipe pesa basi mi niende basi, nipigie hata nani. Unaona huu muda wote. Time is money. This is America. Nipe pesa basi.
nikwambie
Huu muda wote tunakaa tu tunaongea mambo hivi, mademu wako wananitafuta sijui na nini wana.
dunia ina maajabu yake.
Ajabu gani?
Katika familia, mzee katika watoto aliokuwa akiwaamini kwamba watakuja kuongea na kuweza kubadilisha maisha ya watu kulingana na jinsi ulivyokuwa mtoto, ulivyokuwa na adabu, ulikuwa unaishi. Leo mbele yangu mimi kakaako ndo unaniambia mambo kama haya.
Sasa mimi mbona baba yangu hajawahi kuniambia mambo kama wewe? Si unajua, si unasikia kama wewe umekuwa mtu wa juu sana ambao unataka kujifanya kama baba yangu.
Pombe ni wewe, ulevi ni wewe, uzinzi ni wewe, masigara, poda,
Ah, hii ni kawaida wana.
umekuwa mpaka
Niko na msapoti demu yangu niko na msapoti, ni sapoti ya demu wangu, nafanya mimi nafanya ni sawa tu. Kwa hiyo bila kumpa sapoti
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Itafika kipindi nitatoa mkono, niseme mimi sio kakaako.
utoe mkono, utoe. Ah, Hilo nalo wana na hilo ni neno man. Na hilo ni neno.
Wanasema sio shawishiwa, asiyoshauriwa afundishwa na ulimwengu.
Okay, basi kama utanikana na mimi nitakutoa Freemason, basi hivi nimeshaanza kuangalia wapi na wapi.
Mimi ninayemuomba ni huyu, ninayemuomba ni huyu, ninayemuomba ni Mungu pekee aliyo hai, jemedari majemedari, Mungu.
Hiyo alikuwa anafanya zamani hiyo.
Ngoja nikwambie, mimi nitaweka taji langu mbele juu yako, dunia iweze kuonyesha kwamba dunia sio mchezo, na Mungu aweze kujionyesha kuwa Mungu ni Mungu pekee kwa ajili yako.
Dunia nionyeshe.
Kutokana hawezi kuniambia wewe mimi nikushauri mara hivi. Mimi mtumishi wa Mungu nina kazi zangu nyingi za kufanya, ushauri wa bure unaupuuzia. Mungu naye muomba afanye kitu juu yako, na mimi kama mimi ni kaka yako, wewe unajua mimi ni brother wako, kama unajua mimi ni kaka yako, mimi usiniitege tena eti kaka yangu, hali ya kuwa bado unatembea kiujinga jinga, kiupumbavu pumbavu, hautaki kushauriwa.
Acha kabisa.
Yaani wewe ingekuwa light, Mungu alisema mtu kumwadhibu ni juu unajiona ningekuadhibu, lakini utaadhibiwa na Mungu.
Mungu yeye haonekani, sawa Mungu gani? Mungu haonekani tu, tunamsikia wanasema hey, Jesus, uko wapi?
Unajua wanasema usije kumjaribu Mungu wako.
Sijajaribu kwa sababu nimesemesha ukweli. Mungu haonekani na ni kweli, na nyinyi mnajua.
Wanasema chezea vitu vingine, usimjaribu Mungu wako aliye hai. Maana Mungu ndio kila kitu katika maisha.
Sasa aliyekufa ni nani?
Aliyekufa ni Yesu. Na Yesu alikufa na akafufuka.
Anavuka.
Na Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini hujamuona, unasikia tu.
Ngoja.
Hii ni soma zamani.
Ndio nataka nikufundishe vizuri ili na wewe uweze kuokoka, mdogo wangu, tuweze kuishi vizuri.
Afadhali kesho, na leo naona hii kabisa. Kwanza nimepanga mambo mengi ya kufanya, si unajua?
Alafu nasikia sikia wewe sasa hivi unavuta mabangi.
Sivuti. Sivuti tu, nimepita karibu na watu ambao wako navuta hii ni nani kanini. Unajua hii ni moshi tu man. Yeah, mimi sivuti. Unaona mdomo mwekundu. Wale wavutaji unakuta yani black black mdomo unajua, lakini mimi unaona mwekundu kabisa.
Kumbe nini tena?
Yeah. Kumbe nini? Yeah, mimi ni mzuri tu, siwezi nikavuta. Yeah, lakini ukinichanganya sana ukiniletea stress tu, unajua.
Mzuri wa mpaka poda ya wanawake.
Stress unaona?
Sasa hivi mnafuata vitu vya kike.
Wao wanafuata nini? Mbona wanavaa?
Hata hayo wa kike wao mapodapoda, Mungu alisema usije kuzidharau katika ngozi yako. Mungu alikupa sura yako kulingana na jinsi alivyokadiria. Kwa hiyo usimdharau Mungu wako kuhusu sura yako. Aliyokupa sura hiyo aliona kwamba inakupendeza. Kwa hiyo baki hivyo hivyo, ndo mambo yanakuwa vizuri. Mdogo wangu, mimi nakushauri hayo. Wanasema sio shawishia, anayoshauriwa asikie, na asiyosikia naye afundishwe na ulimwengu. Mimi naweza kusema kama unisikilizi, njia iliyokuleta hii hapa.
Ya mimi naiona meni kwa sababu kwanza unaweza kunipa hata jero, basi nipe hata jero basi.
Kwa hiyo unakubali kutonisikiliza ya nini? Ya kuharibu, ya kupeleka kwenye viroba.
Hii muda wewe unaona umepoteza muda wangu, nilikuwa napakaga poda hapa, sasa wewe umeniita, unaona? Yeah, unaona time man. Au vitu vingi itakuta nikaharibikiwa sasa.
Kwa hiyo unaniahidi kubadilika?
Nikuahidi. Nikuahidi. Sijui kama kesho basi turudie hayo maneno, lakini leo mimi sioni cha kubadilika.
Mdogo wangu, siku utakayoona kwamba mimi nina thamani katika maishani mwako, na siku utakayoona kwamba mimi nakushauri kitu cha maana ambacho katika maishani mwako kitakufikisha heaven, kitakufikisha katika ufalme wa mbinguni. Mimi natamka haya maneno ni juu ya upendo kwako, na kupenda na kujali, na kukwambia haya ni maneno ambayo yanatoka ndani ya moyo wangu. Unaona? Na kama mimi namfuata Mungu, mimi sio mpuuzi, nina akili zangu kitimamu. Nilizaliwa mbele zako, najua kipi kizuri, najua kipi kibaya. Kwa hiyo natambua kipi chema. Mdogo wangu, kama unajua mimi ni kaka yako na kushauri haya kwa upendo na kukuelekeza njia nzuri iliyonyoka. Na ndio maana hata kwenye Biblia wanasema njia ya kwenda kwa shetani ni pana na ya kwenda mbinguni ni nyembamba.
Sasa hii dunia tunaona tuko wengi sana.
Basi hii nyumba yangu naomba iwe nyembamba, basi njia ya kutokea naomba iwe pana. Kutokana unisikilize. Hiyo ya kwenda pana, hiyo ya kwa pana ni kutokana unisikilize ni ya kwenda shetani. Lakini hii nyembamba ni ya kubaki hapa kusikiliza maneno mazuri ya kuweza kufikisha mbinguni. Tumeelewana? Basi kama unisikilize, safari njema.
Okay basi, lakini kesho ukiniita tena uwe na kitu cha kutoa, kwa sababu naona muda. Kama sio hivyo nitakutoa Freemason basi.
Kwa jina la Yesu na ushindwe na walegee.
Kwa jina la Yesu, Yesu, Yesu unamsema tu.
Yesu ndo kila kitu, na hutofanikiwa na nakulaani kama ndo mawazo yako.
Nitakutoa mimi. Unanipotezea muda, nitakutoa mimi, usinichezee mimi. Unaona kila siku unasema bwana.
Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Oh Mungu, oh Mungu, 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 Mungu. Oh haleluya. Naomba kamwangalie mdogo wangu. Amefika mbali, amefika mbali, amefika mbali. Oh haleluya. Hataki kusikia ushauri wa bure, namuonyesha njia nzuri Mungu. Hataki kusikia. Haleluya. Natoa majonzi juu yake. Haleluya. Nifanye nini mdogo wangu aweze kujirudi? Amepotea Mungu, amepotea Mungu. Haleluya. Asante Mungu.